Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamume si kama mwanamke. Wanazuoni wanasema aya hii moja ilikuwa inamtosha kila Muislamu ajue namna atakavyoishi na mke wake na ajue namna atakavyoishi na wenzake. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke kwenye maamuzi, kwenye matatizo, kwenye shida. Yaani wewe mwanamume ukifiwa ni tofauti na mkeo akifiwa. Wewe una uwezo wa kusimama, mwanamke hana uwezo. Na haya ni watu tu wanajifanya haki sawa, lazima haki sawa. Kuna mambo ambayo ni ya haki sawa kama mambo ya uchamungu, lakini kuna mambo kibiolojia haiwezekani wewe mwanamke ufanye. Ndio maana Allah akaona ili ndoa iwe na heshima, mwanamume atoe mahari. Faatuhunna sadaqatihinna nihla, wapeni mahari yao ni zawadi. Na Uislamu kwa kumheshimu mwanamke ukampa nafasi aseme anataka mahari kiasi gani. Baba huruhusiwi kuchukua, sio hela zako. Kwa nini? Kwa sababu huu utaratibu huu ambao Allah ameuweka ndio umempa nafasi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Yaani ndoa lazima iwe na msemaji, na haya ni maumbile hata ya dunia. Kila wizara ina msemaji wake, sio kila mtu anasema. Wizara moja na watu wengi, ya ulinzi, ya kilimo, chochote kitakachokuwa, kuna msemaji wa wizara hiyo. Ndoa ni zaidi ya wizara, jambo ambalo mnawakusanya watu wawili ili wapeane mapenzi, damu bainaini bilhubbi. Mnawakusanya mke na mume ni kuwaweka wapeane raha, wapeane raha za kimwili, raha za kiakili, raha za kibiolojia. Ndiyo ndoa. Na kila anayeoa ana furaha, anajua anakwenda kupata nini, na anayeolewa ana furaha, anakwenda kupata nini. Sasa hukumu hizi au utaratibu huu Mungu kasema mwanamume ndiye msimamizi. Sasa wewe unatahadharishwa sana. Kabla ya kupata maamuzi fikiria watu wangapi wanakutazama nyuma yako. Alafu wewe ni mwanamume, lazima ujue maamuzi unayochukua ni maamuzi ambayo hugeuki nyuma. Mwanamume anabadilika kitandani, analala kulia kushoto, kwenye jambo habadiliki. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, upate muda mzuri wa kujifikiri unataka kufanya nini. Sio maamuzi tu. Lazima uwe na uwezo wa kuudhiwa kisha ukasubiri. Hawezi kuwa maamuzi tu, unaona mimi kwa hapa nimefika nimechoka. Mwanamke kusema amechoka ndio tabia yake, mimi ndio imenichosha. Unakaa chini. Shida nini? Nini kimetokea? Na msemo wa mwanamke ni talaka. Sasa unakuta kati yetu kuna watu ambao wanaishi, unauliza hata kwenye baraza, Sheikh, mimi najua kuoa sijui kuacha. Pumbavu wewe. Unajua kuoa hujui kuacha, alikwambia unajua kuoa huwezi kuacha ni nani? Kama unamfanyia mwanamke mtoto wa watu upuuzi na ujinga, kwa nini asiombe talaka yake? Uislamu ukaona kutakuwa na wanaume wa hivyo mpaka watawadhuru wanawake. Yaani unashindwa kuvumilia mpaka unamuoa mwanamke. Ukaweka mlango wa khulu, mlango wa kujivua. Ndoa imemshinda mahari yako, haya ndoa imekufa. Wallahi ni uadilifu wa Uislamu. Babu nusru linisa, mlango wa kuwanusuru wanawake ni kurudisha mahari, kwa sababu ndoa ikishakosa raha inaitwa ndoano. Ikishakuwa haina raha, wanandoa wawili, mmoja hana raha, hii ndoa itakufa tu. Lakini 80% kakabidhiwa majukumu ni wewe mwanamume. Kwa nini unakuwa na maamuzi ya jazba? Hata unaona umemwacha huyu, unadhani utaoa malaika. Huwezi kuwa malaika. Na huyu mwanamke anaachana naye, hata leo na malaika. Utamuoa mwanamke mwingine naye atakuwa na changamoto zake. Lazima uzivumilie. Hawezi kuwa unavitaka wewe, haiwezekani.